Tuliandika andiko ambalo lilikuwa linazungumzia hali ya sasa ya hospitali na changamoto tunazokutana nazo. Andiko hilo tulititle Maternity Improvement hospitali ya wilaya ya Chunya. Liliwasilisha kwa wadau wetu wa UNICEF, lakini baada hapo tulihitaji kuwa tunajibu maswali kulingana na zile tulizotumia kusudi tukizi vigezo vya kusaidiwa. Andiko hilo tuliomba kujengewa majengo mawili ambao ni hapa na Maternity Waiting Home na Labor Ward. Lakini kwenye andiko hilo pia tuliomba majengo ya sasa yanayotumika yafanyiwe ukarabati mpya na tupate na vifaa tiba. Ni kwa nini tuliandika andiko? Utaona hapa tulipo kwenye jengo hili la Maternity Waiting Home tuna vitanda 23, lakini tunalaza wamama 50 mpaka 60 kwa wakati mmoja. Wamama wawili wanalala kitanda kimoja, wengine wanalala chini. Na kule chini jengo la kujifungulia tuna uwezo wa kuadmit wamama wawili kwa wakati mmoja wanaojifungua, lakini kwa sasa wanajifungua mama mpaka 7 kwa wakati mmoja. Nafasi ile haitoshi. Wakati huo tunapolaza wamama kule, wamama wanaojifungua kwa ni kati ya 7 mpaka 17 kwa siku moja. Tuna uwezo wa kulaza wamama 16 kwa wakati mmoja. Lakini tunapozungumza hii sasa tunalaza wamama wawili wawili kwa kitanda. Kwa hiyo tukalazimika kuandika andiko. Lakini wakati huo pia jengo la sasa tunatakiwa tuna kitu tunaita neonatal ICU ambayo ni kwa ajili ya kuwahifadhi watu wanaozaliwa na changamoto, wanahitaji misaada ya oxygen, lakini pia wanahitaji na frequency kwa ajili ya kutibu magonjwa ya homa na kwa ajili ya kutibu jaundice wanaozaliwa nayo. Miundombinu ya sasa tunayojenga itatoa changamoto hizo.
Mimi ninalo moja tu, huyu mkandarasi aliyepewa kazi hii, UNICEF wamefanya kwa uaminifu, wameleta fedha kwa uaminifu, lakini mkandarasi spidi yake ni ndogo sana. Na kwa sababu mimi niko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ninakuahidi nitamsimamia mkandarasi huyu afanye kwa kasi, kwa sababu kasi yake imekuwa ni ndogo sana. Toka amepewa zabuni hii ni muda mrefu sasa. Alipaswa ameshamaliza majengo haya, lakini sababu zimekuwa nyingi, na pengine kwa sababu anajua sisi hatuna cha kumfanya kwa sababu ameletwa na UNICEF, lakini lazima ajenge kwa ubora na ajenge kwa wakati.
Na huu mradi tunataka ujenge kwa ubora. Yaani isijengwe kwamba ili mradi tu kwamba ni msaada basi unajengwa tu kajengo tu fulani, vyoo vyake vidogo, tunataka vyoo vizuri. Mainjinia wa halmashauri si wapo? Yuko wapi injinia wa halmashauri? Si upo? Unafuatilia hapo mradi? Wamekizi vigezo? Sasa nataka ili jengo likamilike. Mkandarasi yuko wapi? Kuna shida gani ya kukamilisha hili jengo kwa haraka? Hamna tatizo.
Kuna changamoto tu ya uzalishaji wa tofali, umeme ulikuwa unasumbua, lakini sasa hivi tumesha sort out.
Lini mnaweza mkamaliza hili jengo?
Ni mwezi wa pili
Mwezi wa pili tarehe ngapi?
tarehe 15.
Mimi nakupa mpaka tarehe 25, sawa?
Sawa sawa sawa, ndio, sawa.
Jengo umemaliza. Sawa? Umesema tarehe 15. Mimi naongeza. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, wewe simamia tu mradi ukamilike, kwa sababu kuna hili jengo la hapa na lingine liko kule chini. Yote haya mawili yakamilike kwa wakati mmoja. Tarehe 25 mwezi wa pili, tarehe ambayo pia nimewapa watu wa Mbeya DC, wao wameshahamia kwenye jengo lao la utawala. Kwa hiyo na vivyo hivyo na hapa tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2023 jengo lililo lishakamilika, kwa sababu vifaa ameshaanza kuvipokea. Lakini la pili, ni ushukuru sana wenzetu wa UNICEF kwa kusapoti jitihada za Mheshimiwa Rais. Kwa sababu Mheshimiwa Rais hapa kaleta milioni 900. Alileta milioni 800 tukajenga haya majengo matano. Ameleta tena milioni 900 wiki mbili tu zilizopita. Maana yake ni kwamba karibu 1.7 bilioni amezileta hapa ndani ya hospitali yetu ya wilaya ya Chunya. Maana yake ni kwamba ni nini? Mheshimiwa Rais kwa dhamira ile ile ambayo anaifanya yeye ya kuleta fedha, na nyewe wafadhili pia ameunga jitihada zake mkono, basi tunataka miradi yote ikamilike kwa wakati. Hizi hela alizoleta nisikie mnakaa muda mrefu bila kuanza kuzitumia na kuanza ujenzi, eti mnasubiri mara sijui mmevutana mashati sio mfanya nini. Kwa kweli hatutawaelewa watu wa Chunya. Kwa hiyo nahitaji hizi fedha zilizoletwa Mheshimiwa Rais ndani ya wiki mbili zilizopita zianze kufanya kazi. Amesema ujenge nini na nini kwenye hizo hela? OPD ndio ile ya mwaka 40 na ngapi mnaenda kuitoa? Ya mwaka 1947 inaenda kuvunjwa, inaletwa mwaka 2022. Lakini sasa ingewezekana tungekuwa na eneo lingine, maana kile kingekuwa pia kivutio cha utalii. Kwa sababu jengo la mwaka 1947 ukilivunja pia afu ukajenga jipya, kama tungekuwa na eneo lile tungeendelea tu kukaa nalo ili mradi tu lisiwe la kuleta madhara, kwa sababu pia ni kumbukumbu. Naambia jamani, mwaka 1947 tulikuwa na jengo kama, lakini sasa kwa sababu sura yake nayo imekuwa ni changamoto, kwa kweli itabidi tuliondolewe. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba tunawashukuru sana UNICEF na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea fedha katika halmashauri ya wilaya ya Chunya, na naamini kwa ujenzi mliofanya wa mwanzo na huu, kwa kweli wilaya ya Chunya sasa tutakuwa tuko vizuri zaidi kwenye sekta ya afya.